Kitaalam tunasema kwamba kelele ni mojawapo ya tatizo zinazosababisha vifo kama ulivyosema na magonjwa. Ukiangalia bara la Ulaya ambako wameweka takwimu zao vizuri, takribani watu 16,600 wanapata vifo vya mapema na watu 72,000 hulazwa mahospitalini kila mwaka. Hasa sisi kwetu huku na hivi tafiti hatuna, inaweza ikawa tatizo ni kubwa sana. Tafiti zimefanyika pia, tutafanya kuwa tunazitoa ili zisindikize watu kuamini matatizo yapo. Sasa kama wanaugua na kufa, kelele zisipokuuguza ukafa, uwezo wa kufikiria, akili inachoka, maana hailali, haipati utulivu, utakosa usingizi. Mwisho wa siku mwili unatengeneza stress. Mwili wetu binadamu ni kama bomu eti. Kunatengenezwa vitu humu ndani kutokana na zile stress za kutokulala, stress za kuchoka, stress za kukerwa. Unatengeneza vihomoni huko mwilini kwako, vinageuka sasa taratibu, vinakuletea pressure. Kwanza msongo wa mawazo, unakuwa na msongo wa mawazo, msongo wa mawazo, msongo wa mawazo, msongo wa mawazo. Hasa umeanza kusongwa toka tumboni kwa mamako, mimba unasongwa tu, mtusaidie. Unazaliwa ukinyonyeshwa, unasongwa tu na stress za mitetemo na kelele, kwa sababu nyumba yako iko karibu na mwelekeo ule. Unaenda shule asubuhi, unamkuta mwalimu, unasinzia tu, una msongo tu. Alafu tunasema kwa upande wa afya tuna masuala ya nutrition, utapia mlo sijui hatuli vizuri, ikutane na mitetemo, ikutane tena na kelele na kula huli vizuri, katoto kanadumaa, unaanza kusema shangazi sijui amekafanyaje, sijui mjomba amekafanyaje. Kumbe kuna masuala ya kisayansi huku kwenye maisha ya huyu mtoto. Atakapokuwa mtu mzima akutana na matatizo na mikiki ya maisha, anatengeneza nini? Anatengeneza pressure. Pressure ya watoto wadogo sasa hivi inaongezeka tu. Jana nimesoma data pale, na vifo vingi vinasababishwa na pressure. Pressure inakwenda kwenye moyo, unatanuka. Mzunguko wa moyo ukibadilisha mapigo mle ndani na pressure, unakwenda kupiga figo. Ukisha piga figo ndo tunaanza dialysis. Zimetokea wapi za watoto wadogo? Watu wamelazwa, moyo umetanuka, JKCI wamejazana pale, umetokea wapi? Dawa za pressure hazipo, zinatokea wapi? Nataka tu niseme hilo ili muelewe kwamba kuna asilimia fulani ya matatizo ambayo tunaweza tukayadhibiti kama tutasaidiana kuweka afya ya mazingira vizuri. Mwingine anapoteza masikio. Mimba zinatoka, ni sayansi imesoma hiyo kitu. Ukuaji unaharibika, elimu inakuwa duni. Tunaanza hadithi, sijui usiku anaamshwa na nani? Aamshwi na mtu yoyote asiyeonekana, ni hizo kelele. Haya, kiharusi pap, stroke tunaita, inatokea hapo. Mwishowe vifo, ulemavu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa maelezo haya mafupi, ndugu zangu, tusaidiane kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Nchi hapa, mifumo yote ifanye kazi, tuelimishe, tuelimishe, wasioelimika wachukuliwe hatua zao vizuri tu, kwa sababu tuna wajibu wa kulilinda hili taifa. Lakini wizara yangu ya afya itashirikiana sana na waziri na ofisi ya waziri wa nchi, makamu wa rais mazingira na mawaziri wote. Basi dhamana tuliopewa, tuliache taifa mikono salama, jue na masikio mazuri kama sisi, macho mazuri, figo nzuri na presha nzuri, tulikabidhi kwa kizazi kinachokuja. Asante sana mheshimiwa.